Hapa lazima tuifafanue vizuri. Jamani, kwanza lazima tukubaliane na ukweli. Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, mwaka huu au hichi kipindi kimeanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana, lakini tuko nyuma. Yaani tukitaka kukatana na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanaofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anakwenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anaitegemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show, yaani wao wenyewe tu, acha show za nchi jirani. Watanzania wakisema na Nigeria au Wakenya sio nani, kuna Nigeria nani, wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi Watanzania nje za nchi hatuko wengi. Kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo ina maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Kwa bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao wamefika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West wa tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko huku sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu, wao walishaendaga wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa wanaokuta wako kule wengi wameajiriwa, wana nini, mtu aweze akaacha kazi yake, mshahara wake akauchezea tikisa na show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kwa nadra, na wakija ujue wamekuheshimu kweli kweli. Sasa wale wa West wengi walikuwa kule wamejiajiri wao wenyewe. Wengine wanashiriki katika masuala ya entertainment. Watanzania wengi wakiwepo kule sio watu wa kufanya entertainment, wanaajiriwa ajira zile rasmi hivyo. Wa West Africa wanafanya entertainment, wanafanya vitu ambavyo yeye anaweza kajiajiri akaja muda wote. Kwa hiyo na ukiacha hivyo, lugha ambayo inatumika kuimba mziki nyumbani kwetu sisi Watanzania wanakuhusudu sana ukiimba Kiswahili. Yaani ukiimba Kiswahili wewe unaonekana ndo mwanamuziki aliye kutokea, hata Michael Jackson hakuwezi. Ukiimba Kizungu nyimbo yako itapigwa zengwe mpaka itoboe ndio wanaheshimu. Yaani nyimbo mpaka ivume huko. Ikiwa inarudi unaona hii nyimbo kumbe kuna kitu. Mifano tumeiona hapa wakati natoa show kulikuwa kuna nyenyenye nyingi. Mnajua na target gani? Na nilijua vitaanza maneno, ndio maana nilipiga mikwala kabla sijatoa nyimbo, nikajua lazima uandae kisaikolojia. Nilivyoachia watu, ukiangalia show imetargetiwa kwa watu ambao mataifa tofauti. Sasa hivi ukiweka unaona unaweka piano ile Mnike na shoe zinawekwa kama nyimbo ambazo miongoni mwa piano ambazo zimeingia ulimwenguni. Lakini ukitaka niende niimbe ile verse kama nyimbo ya Rayvanny ilivyotoka au nyimbo kama ya Jux ilivyotoka, watu wamependa sana verse zangu. Wamependa sana kwa sababu hii muziki tunaongea maneno watu kuyaelewa. Hauwezi kuweka maneno mengi waambie si mbwa kawao paka. Nani anakuelewa kama wao paka? Lazima uweke vitu vya vitego. Ndio maana unaona ile nyimbo kama Shoe, wazungu wengi wanacheza. Ni wazungu tu ndio tulitarget. Ukiangalia nyimbo kama My Baby unajua kabisa hii inaipiga West, nataka ingie West. Ukiangalia namba zake za ukiangalia TikTok ya My Baby, watu wa Afrika Magharibi, tulitarget huko. Alafu nyimbo zingine sisi kama mimi personally nilitarget nyumbani kwetu. Kwa naweza kaandika verse ya nyumbani, naweza kaandika verse ya kimataifa. Sasa ili uweze kujaza zile show inahitaji mtu ufanye miziki ambayo watu watakuelewa kule. Wasanii wengi nitakuwa haki lillahi, ni wasanii wachache ambao wanaweza kwenda kufanya show. Mimi na show nishafanya Ivory Coast, Guinea Bissau, Guinea Conakry, na show Senegal, na nchi ambazo hawaongei wengine Vizungu, hawaongei wengine Kiswahili. Kwa sababu niliamua kuvaa mabomu ya kutoa nyimbo ambazo wakati natoka zilitukanwa. Mimi natoa Meliu na nini, watu wakaona Diamond na kichaa. Wakati natoa number 1 remix ya Davido, wanaona ha, Sasa ndo nini inakuwa ni original ndo kali. Wakati natoa nyimbo kama Jebi, watu walikuwa wanacheka, wanaona suruali langu kubwa, lakini ni tepu. Sasa juzi nilizungumza nikasema tuwaruhusu wasanii wafanye vitu tofauti tofauti, kwa sababu wasanii wa Kitanzania lazima tuweze kukonka hizi nchi za continent zima, ili mkifika za bara zima la Afrika, kabla hata kwenda kushoboka kwenda hizo nchi za Kimarekani na zingine, ili unapokuwa kwenye show upate crowd zaidi. Sasa sisi tunachokosea Watanzania na tunataka kuwa pressure wasanii kama angalieni wenzenu. Mtu anamuuliza wewe una ndugu wangapi nje ya nchi waje kwenye show yangu? Wewe mwenyewe unaniambia hivyo. Atakuangalia Spotify. Watanzania karibu wote wanapenda kutumia YouTube kuliko Spotify. Spotify unalipia mzee wangu, hamna vitu vya bure. Tanzania tunapenda bure. Ndio maana namba zetu huku YouTube tunawaamini, hatuambii kitu. Enjoy tumetoa siku hizi nyimbo yaani Watanzania YouTube, tuko vizuri sana. Maboom play huo tunakuwa nao. Ukienda Spotify baba kiziki pale kulipa, Mtanzania anaona kama sijalipa hela bado. Namba zetu zitakuwaje kama nyinyi hamlipii? Kwa sababu sitazami mimi peke yangu. Sasa na hizo show na sasa hivi wenzetu wa West kwa sababu washaonekana wana crowd kubwa, wanaalikwa katika matamasha, ma festival. Ukiacha wasanii wengine ambao wana show zao binafsi, mtu kama Bana, mtu kama Wizkid, mtu kama Davido sasa hivi yeye anaweza kuwa na show zake binafsi zake, ma arena. Lakini hawa wasanii wengine wamekuwa wanajumuishwa katika mafestival ambapo mtu akifika festival kama hiyo Wasafi Festival sisi tufanye, mtu akiingia anaposta anaonekana show yake yeye. Kwa sababu wameonekana wana crowd nyingi ambao wakifika kwenye festival watajazia. Sasa ukiangalia Afrika Mashariki, mtu ambaye unaweza kumuita at least kuja Diamond. Sasa tuwape nguvu hawa wakina Diamond na wasanii wengine wote ili waweze, mkianza kuwakatisha tamaa hizo festival mnazotaka wajaze hazitoweza kuwezekana kirahisi. Kwa sababu kwanza wenzetu wanaimba Kizungu, wanaeleweka na watu wengi, sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali lazima tukubaliane na mapungufu yetu, tuyajue na tukubaliane nayo. Nakupa mfano mmoja. Hapo wenzetu ana selfish. Ukweli. Ile My Baby hiyo toka sasa hivi part 2 ujue. Nilitoa part 1, wakaizimia data ujue. Kama hamna kitu lile. Nikasema hawa wanaweka mwenzao. Weka mwenzao sasa hivi ndio inaondoka. Kwa lazima utumie strategies. Sasa watu wasidhani kama sisi eti mitume, sisi sio mitume, si binadamu vile vile tunawaza kama nyinyi mnavyowaza ujue. Unawaza naingia strategy gani, nifanye mpinduko gani? Kwa hiyo usifikirie eti kirahisi hivyo. Ili tuende kirahisi mnatakiwa mtusupport, mtupe nguvu, tufike mbali. Ndio hivyo.